Swadakta, karibu sana mtazamaji wa Jambo Tanzania. Jumatano ya Mei 10 mwaka 2023. Matumaini yetu kwamba mzima wa afya popote pale ambapo unaendelea kuitazama Jambo Tanzania, kipindi chako pendwa kabisa kutoka TBC1, shirika la utangazaji nchini Tanzania. Ndivyo tunavyoanza Jumatano ya leo, kumekucha salama salmin. Anwar Mkama.
Kabisa, kumekucha salama na tupo katika mwezi wa tano.
Naam.
Kwa hiyo tunazidi kuchanja mbuga ikiwa leo ni siku ya 10 mwezi wa tano.
Aha. Ndio sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na bila shaka mtazamaji wetu umeamka salama.
Naam.
Lakini kama hujaamka kidogo afya yako imetetereka, basi nikutakie ama nikupe pole, lakini utarejea katika hali yako kama ilivyo kawaida. Lakini tumeamka kwa ajili ya kuchapa kazi kama Chigo anavyozidi kuchapa kazi na yeye Mungu.
Sana. Wanasema kazi iendelee. Chigo vipi?
Ni salama kabisa.
Leo kama una wasiwasi fulani hivi.
Wasiwasi bali nina faraja moja kubwa sana. Miongoni mwa siku ya leo itakuwa ni siku nzuri pale Lupaso.
Lupaso?
Benjamin Mkapa.
Ah, Benjamin Mkapa. Unajua Lupaso mimi najua Mtwara kule.
Benjamin Mkapa, kwa sababu leo timu yetu inacheza na tuna matumaini kibao Young Africans watapata ushindi. Ila ushindi wenyewe ni wa goli tatu na kuendelea, kwa sababu tunawajua
Hivyo ni timu yetu leo.
Inawakilisha taifa kimataifa.
Marumo jinsi walivyo na ubora wao, lakini tunajua kocha Mwalimu Nabia na mwalimu mkubwa, na huyu ni profesa, na tunaamini kwamba ana washambuliaji wazuri, ana viungo vizuri. Kama ataenda kwa nidhamu kubwa, basi matokeo mazuri yatapatikana.
Kwa hata sisi mashabiki wa timu fulani fulani hivi tunaishabikia leo Yanga leo.
Tunashabikia Yanga leo.
Mwakilishi pekee kimataifa.
Sawa, sawa.
Sawa, shukran sana. Yote kwa yote basi, kwa kusema hivyo mabibi na mabwana, sasa shughuli inaanza rasmi. Ni mlete kwenu mwenyekiti wa mkutano huu wa leo, Zaitun Hamis, karibu sana.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Karibu.
Mama mama mama
Mbona mnyanyuki? Nyie vipi?
Sisi wenyewe tushangilie.
mama huyo. Mama huyo, mama
Mama huyo, mama huyo.
Ah, vipi mama?
huyo, mama.
Habari za asubuhi.
Sawa kabisa.
Salama.
Kumekucha salama eh?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Mtazamaji, nikukumbushe kupitia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Karibu sana ushiriki nasi kupitia mitandao hiyo yetu ya kijamii. TBConline ndio jina ambalo tunatumia kama kawaida. Leo mambo yetu ni yale yale, tunaenda moja baada ya jingine, na tano za jambo ndio ambayo inafuata. Mimi naitwa Zaitun Hamisi, mwenyekiti katika mkutano wa leo wa Jambo Tanzania.
Naam, nami ni Musa Twangilo, karibu sana Jambo Tanzania.
Mimi naitwa Anwar Mkama.
Nami Hassan Chigope.
Sawa, tano za jambo ndio anwani yetu ya kwanza. Punde tunarejea hapa kwa ajili ya tano hizo za jambo. Haya, karibu tena mtazamaji, na rasmi sasa tunaianza shughuli yetu ambayo tamati yake ni 3 kamili za asubuhi, na shughuli ni watu. Watu ni pamoja na sisi na wewe mtazamaji. Bila wewe hakuna ambacho tutakuwa tunakifanya hapa. Kwa hivyo ambatana nasi mpaka mwisho wa Jambo Tanzania. Ripoti ya kwanza
Naam, tuanzie jijini Mwanza ambapo tunakumbuka kwamba wadau zaidi ya 1000 wa madini, sekta ya madini wanakutana jijini Mwanza. Sasa hapo jana kongamano la madini na mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo madini maarufu FEMATA lianza jijini Mwanza, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifungua kongamano hilo. Na pia Waziri Mkuu amewaagiza wakuu wa mikoa kote nchini kukipa kipaumbele uwekezaji wanaotaka kuja kuwekeza katika uwekezaji wa madini ili kuendelea kukuza sekta hiyo ambayo inachangia uchumi wa taifa hili kwa asilimia 9.7 ya pato la taifa.
Endapo kutakuwa na mwekezaji wa ujenzi wa viwanda vinavyogusa swala la uchenjuaji, uzalishaji kwenye madini, apewe nafasi hiyo kwa haraka sana. Sasa tumeona faida yake, na sasa tunapata viwanda vikubwa mbali ya Geita, lakini tunaambiwa hapa kuna kiwanda kikubwa na kule Dodoma kuna kiwanda kikubwa cha uchenjuaji. Haya ni maendeleo makubwa sana.
Haya ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kubwa zaidi Mwanza pale na wadau wa sekta ya madini. Inaelezwa kwamba zaidi ya wadau wa sekta ya madini 1000 wanahudhuria kongamano hilo hapo jijini Mwanza. Kubwa zaidi ni kuangazia uchumi wa madini. Mwenyekiti pamoja na Anwar.
tulisema ni wachimbaji wenye mitaji
Mtaji mdogo.
Mitaji midogo wadogo
midogo, sio wachimbaji wadogo. Wachimbaji ni wakubwa, lakini wana mitaji midogo.
sana. Pato hilo la taifa kwamba asilimia 9.7 ya Na mchango wake unatokana na madini. Kwa hiyo yote kwa yote, Anwar ametembea sana, Zaituni mwenyekiti ametembea sana, madini kila eneo la taifa hili, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, madini yapo na tafiti zinaendelea kila uchao.
Lakini kinachofurahisha zaidi ni mwamko na elimu ambayo inaendelea kutolewa kwa wachimbaji hawa wenye mitaji midogo. Shughuli ya kutorosha madini ilikuwa ni kubwa sana. Kwa sasa hivi kidogo hali inaendelea kuwa shwari, kwa hiyo ndio maana taifa linaendelea kupata pato hilo, kwa sababu ule utoroshaji ule, zile njia za panya zile kwa namna fulani zimepungua.
Vizuri. Kweli. Juzi kuna mjadala nilikuwa haraka haraka nilikuwa naangalia hapa, watu walichachamaa. Kuna baadhi ya nchi nchi zilitolewa ambazo zina uhifadhi mkubwa wa dhahabu, na hizo nchi ambazo zenye uhifadhi mkubwa wa dhahabu hazichimbi dhahabu.
Ambapo taifa kubwa lile haulimo, lakini ni wengine.
Yani kwamba nchi inahifadhi sana dhahabu, lakini inayochimba haihifadhi dhahabu. Kwa hiyo
Unajua kwa nini? Sio kwamba kuna wanasema matikiti na ugali watu wanavitoroshea humo.
kwa hiyo ni kwa hilo swala kuna nini muhimu sana.
Yote. Sawa.
Bila shaka Musa amekamilisha hilo.
Mimi nimehitimisha taarifa ya kwanza hiyo.
Sawa, tuelekee sasa Chamwino Dodoma, ambako huko tunaambiwa kituo cha afya cha Dabalo kilichopo Chamwino Dodoma kimekabidhiwa jengo la upasuaji na wodi ya jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, ikiwemo pia vifaa vya huduma za dharura za afya ya uzazi kwa mama na mtoto pamoja na gari la kubebea wagonjwa, ikiwa ni msaada kutoka katika shirika la UNFPA. Ni katika kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha huduma za afya. Tupate taarifa zaidi na tukimsikia waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Angela Kairuki.
Sana Denmark na UNFPA kwa namna ambavyo wameendelea kutoa huduma mbalimbali na misaada katika sekta ya afya na sekta nyingine. Hii inaonyesha ni namna gani wanayo dhamira na wajibu wa kuendelea kushirikiana na kuunga mkono jitihada na juhudi mbalimbali za serikali na haswa katika kuwafikia wananchi wote wa Tanzania na haswa wakiwemo walioachwa nyuma huduma bora za afya. Lakini vile vile si huduma tu, kuhakikisha kwamba hata zile gharama zinazotozwa basi zinakuwa ni gharama ambazo kweli wananchi wetu wanaweza kuzimudu. Mama Samia oye! Nani kama mama? Mama yetu ni mzazi, mama yetu ana upendo, mama yetu ni mlezi. Tuendelee kumuunga mkono Rais Samia.
Naam, lakini pia Mark Bryan ambaye yeye ni mwakilishi wa shirika hilo la UNFPA naye ameweza kuzungumza kuhusiana na msaada ambao umetoa UNFPA. Naam, huyo ni Mark Bryan, yeye ni mwakilishi wa shirika hilo la UNFPA ambayo linashughulika na idadi ya watu, akizungumza kuhusiana na msaada ambao umetoka katika zahanati ya Dabalo ambayo ipo Chamwino.
Naam. Wadau wa maana kwamba Tanzania sio kisiwa, imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba inapiga hatua kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba unajua swala la uzima wa binadamu miongoni mwa diplomasia ni pamoja na kuhakikisha kwamba unazungumzia usalama, ulinzi, lakini afya ni muhimu sana. Kwa hiyo ni mtaji.
Ni mtaji.
Kwa hiyo haviwezi kupatikana ulinzi na usalama au demokrasia kama watu afya zao haziko vizuri
Lazima tuwe na uhakika wa kuwa salama kiafya, kwa sababu ugonjwa unajua haupigi hodi muda wote chochote kinaweza kutokea.
sana. Naam.
Kwa hiyo ukishakuwa na uhakika kwamba mimi hata nikiumwa saa 7 za usiku, yani hapa watu watanichukua ndani ya dakika 20 30 nimefika na napata huduma, kila kitu kinakuwa sawa
Naam. Na kituo hiki cha afya cha Dabalo Chamwino unajua ni eneo la kimkakati hapo ndipo ilipo Ikulu.
Naam.
Kwa hiyo idadi ya watu unajua walikuwepo na kijiji zamani, idadi ya watu inazidi kuongezeka kutokana na eneo hilo kuwa ni sehemu ya Ikulu.
Chamwino.
Kwa hiyo ni eneo zuri kuweka, lakini naamini pia msaada huu wa UNFPA na taasisi nyingine za Umoja wa Mataifa, lakini pia taasisi nyingine za sekta binafsi utazidi kusogea Dodoma, kwa sababu idadi ya watu Dodoma inazidi kuongezeka.
kila kukicha.
Sana.
Sawa. Tunaondoka hapo sasa, tunaelekea kule Sumbawanga na tunatazama kuhusu swala zima la upandaji miti. Tunakumbuka tulikuwa sisi pia tuna kampeni hapa ya kupanda miti ambayo bado inaendelea. Kila tarehe 27 ya kila mwezi huwa tunapanda miti. Lakini swala la kupanda miti bado ni shughuli ambayo inatakiwa kufanywa na kila Mtanzania kila mahali pale ambapo alipo ili kuendelea kutunza mazingira yetu. Sasa huko Rukwa tufahamishwa kwamba wenyewe wamefikia asilimia 32 ya lengo walilojiwekea kupanda miti.
Katika mkoa wao. Tumsikilize afisa mazingira wa mkoa huo akiwa anaeleza katika ripoti ifuatayo.
Msemo wa waliolitawala bara la Afrika unasema charity begins at home. Msemo huu unadhihirisha katika jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa ambalo linalindwa na misitu minene iliyojaa rasilimali miti. Naam, kama unavyoona jengo la mkuu wa mkoa wa Rukwa limezungukwa na miti kila pande zote nne za ofisi hii ama jengo hili la mkuu wa mkoa wa Rukwa. Ninazungumza na afisa mazingira wa mkoa wa Rukwa, si mwingine ni Nicholas Mchome. Ni namna gani mmefanya mpaka mazingira haya yanaonekana katika jengo hili la mkuu wa mkoa?
Sehemu kubwa ya eneo hili ambayo ni ofisi ya mkuu wa mkoa ni kwamba katika maeneo haya miti ambayo ile asili iliyokuwepo imeendelea kutunzwa, lakini tumeendelea kurejesha uoto katika maeneo ambayo miti imekufa. Kwa hiyo katika hali ambayo iliyokuwepo ni kwamba sio rahisi kwa mtu mwingine kuja atasema labda apunguze miti au akate bila kutoa taarifa katika mamlaka husika. Na miti mingi inayotolewa mara nyingi ni ile ambayo inayohatarisha usalama wa mali pamoja na maisha.
Mchome, kampeni ya mwaka huu wa 2023 mmejiwekea kwamba mpande miti milioni 6 katika mkoa huu wa Rukwa kwa mwaka huu wa 2023. Kampeni hii inatekelezeka?
Inatekelezeka kwa asilimia kidogo kwa sababu ya mazingira, lakini na mwamko pia wa wananchi. Mpaka sasa hivi tumeshapanda miti 1,900,000 na tunaendelea kukusanya taarifa zile kutokea maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba lengo tufikie ile lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kama mkoa, lakini kama lengo la kitaifa.
Naam, kama ulivyomsikia afisa mazingira wa mkoa wa Rukwa kwamba kampeni ile ya kupanda miti wamefikia asilimia 32 mpaka sasa, na ili kuweza kufikia miti milioni 6 kwa mwaka huu wa 2023.
Kwa kweli kwa kupanda hiyo miti hicho kiasi ni kwamba kwa yule anayejua maana yake, hata kama ana eneo finyu, inabidi hata kama alikuwa anaweka mazao aweke msitu tu, kwa sababu serikali inaweza kaona hali ilivyo.
Ili tuelimishe jamii, lazima tumuelimishe mama, tumuelimishe baba, tumuelimishe na mtoto, ndipo tutaweza kwenda. Kwa hiyo tunategemea serikali itachukua hatua kali kwa ajili ya kuelimisha kuanzia mashuleni, mtoto aelewe kwamba utunzaji wa mazingira una faida kiasi gani, na tusipotunza mazingira madhara yake yako wapi.
Hosea Cheo, TBC, Rukwa.
Taarifa ya Hosea Cheo kutoka Rukwa ikifafanua hivyo, na mzungumzaji wa mwisho kama mlivyomshuhudia hapo. Tukianza kufahamu umuhimu wa kupanda miti tangu watoto, tangu tuko wadogo, tutakuwa na utamaduni. Kila siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunajua kwamba mi kwa mwaka labda nitapanda miti yangu miwili au mitatu, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Lakini sasa tunakuja kulazimishana huku ukubwani, panda miti, hatujui umuhimu.
Wanasema Waingereza kwamba huwezi kumfundisha mbinu mpya nani mbwa nani mzee.
Yani mzee. Mbwa ni mbwa mzee.
Mi sitaki kubadilisha sana, mnaweza mkasema nataka nianze kubadilisha maneno ya Kiswahili na misamiati toka jana, kutoka wachimbaji wadogo mpaka wachimbaji wenye mtaji mdogo.
Mpaka kwenda kwenda
Lakini mimi natamani sana ukishapanda mti sasa tudili na kwamba tuzungumzie kukuza mti.
tuhusike.
Yani tuseme kupanda mti, kwa sababu miti imetajwa, idadi ya miti imetajwa.
Tuhusike sana.
Sisi pia tulipanda miti kama mnakumbuka. Sasa tunabadilisha sentensi na kwa sasa zaituni umekuza miti mingapi?
Lakini sasa wakati ambao tunaendelea kukuza, wakati tunaendelea
Si mmenipata nadhani dhana yangu
Lazima tuendelee kuipanda.
kukuza pia sisi tunapanda mingine.
Tunapanda, lakini sasa kuna watu tunaona wamepanda.
Tupande na kukuza.
Tunaona wamepanda. Tunaomba Hosea tena aende kwao awaambie ile miti mmekuza mingapi? Kwa sababu tena umepanda 300 lakini atakayokuza itakuwa 300.
Naam.
Unaona, kwa sababu tunasema kila siku tunapanda miti tunapanda miti, lakini je, iliyokuzwa ni mingapi?
Naam,
Unaona ni changamoto pia.
Anwar umesema vyema kwa sababu inaonekana kwamba ili kupunguza uharibifu uliotokea huko nyuma mpaka sasa taifa linahitaji miti milioni 17 kwa mwaka. Sasa na halmashauri zimepewa jukumu la kupanda miti Kila halmashauri hapa nchini Tanzania idadi maalum, wengine milioni 6 kama nilivyosema, wengine milioni 2, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba hii idadi ya miti milioni 17 kwa mwaka tuweze kufikia lengo. Kwa hiyo
Sasa unaona hapo Musa, milioni 17 ni kupanda na kukuza. Tukisha kupanda tutapanda, lakini jana anayoikuza
Unaweza ukapanda milioni 17 alafu ukakuza
inakuwa mingapi? Kwa hiyo ni kupanda na kukuza
sana.
Haya, mimi nikamilishe hivyo kwenye ripoti hiyo kutoka Rukwa. Sasa tuende kwenye ripoti ya 4.
Sawa, taarifa ni tunasema kwamba wanyamapori kuna ile dhana kwamba tembo hata kama ujenge kwenye njia yake wanasema miaka 20 wanasema atarudi.
atarudi,
Sasa bwana, kutokana na pia kumekuwa na taarifa mbalimbali za uvamizi wa wanyamapori, wanasema kwamba wanavamia makazi na kuharibu mali za wananchi. Sasa mkuu wa wilaya ya Urambo huko mkoani Tabora, Saidi Mtanda, amevitaka vyombo vyote vya ulinzi kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali kujibu au kushiriki kwa haraka kutatua matatizo ya changamoto za haraka pindi ambapo wananchi wanapopata matishio ya kuharibiwa mali zao pamoja na usalama wao kutoka kwa wanyamapori ambao wanakuwa katika hifadhi. Taarifa zaidi anayo Doto Elias.
Karibu hifadhi ya taifa ya Mto Ugala. Tumerithishwa, tuwarithishe.
Ni takribani miaka 4 sasa tangu Novemba 2019 ilipoanzishwa hifadhi ya taifa ya Mto Ugala inayotokana na wilaya za Kaliua na Urambo mkoani Tabora. Tangu kuanzishwa kwa hifadhi hiyo, idadi ya wanyama wa aina mbalimbali wamekuwa wakiongezeka siku hadi siku, wakiwamo tembo, kufikia hatua ya kutoka hifadhini hadi kwenye mashamba ya wakulima. Malalamiko hayo yametolewa na baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Urambo wakati wa kikao cha baraza hilo.
Nikawapigia tena hawakufika. Mmoja akaniambia nimesafiri, mwingine akaniambia niko likizo. Lakini bado tukienda kule tukiwaswaga wale tembo, ikitokea kutushambulia tukiwapiga wale tembo, madhara yake ni makubwa kwetu sisi, tunashtakiwa.
Tunatamani kuona serikali inasema nini kuhusu jambo hili la maana sana. Kama tembo wanaendelea kuingia, wanakula mazao na ni hatari kwa wananchi wetu, watumishi wetu ambao wanawakilisha hawachukui hatua.
Tunaweza tunakosa fursa hii, hata watalii wanakuja wanajua iko Kaliua. Miradi pengine inaweza inaenda Kaliua. Kwa hiyo mimi niwaombe wazee wa TANAPA, Urambo tumo kwenye eneo kubwa sana, tupeni upendeleo wa hali ya juu na sisi tuweze kufaidi hifadhi yetu.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa wilaya Urambo Saidi Mtanda ametoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi kutimiza wajibu wake ipasavyo badala ya kutupiana mpira.
Kwamba tabia yenu ya kurushiana mpira mara sisi TFS mara sisi TAWA hatuhitaji. Yoyote yule mwenye fursa ya haraka, vyombo vyote viarifiwe, na yule mwenye rasilimali kwa wakati huo ni rasilimali ya umma, ni rasilimali ya serikali. Na yule mwenye resources, human resource kwa muda huo atawajibika kurescue na mengine yatafuata baadaye.
Licha ya kuahidi kutekeleza maagizo hayo, maafisa kutoka hifadhi ya taifa ya Mto Ugala wanaomba ushirikiano kutoka kwa jamii ili kudhibiti wanyama wanaotoroka hifadhini.
Ya vijijini kuwafundisha mbinu mbalimbali za kukuza tembo bila kusababisha madhara. Hiyo ni kazi yenu na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaahidi kuifanya.
Tuwasaidie wananchi wahakikishe at least wanaacha hii buffer zone, hifadhi kinga, ili madhara yasitokee.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Naam, shukran sana Doto Elias, tumepata vema na taarifa hiyo ambayo mimi naita uhusiano kati ya binadamu na wanyama, lakini wanyama wenyewe ni wakina nani? Wale ambao wako hifadhini, wanyama hifadhini. Mwenyekiti, tumezungumza matumizi bora ya ardhi pamoja na anuali hapo. Mpango wa matumizi bora ya ardhi ni muhimu sana kutambua mipaka, kwa sababu hifadhi tayari inajulikana ipo, sheria zinaonyesha, lakini kuna baadhi ya watu wanaisukuma, inaitwa buffer zone, wanaisukuma ile mipaka ile, yani maksudi wanaongeza ile jiwe, linakuta jiwe analiona kabisa.
Wewe binadamu unasukuma, lakini tembo akija yeye anajua kabisa hii ni njia yangu, hapa ndipo ambapo natakiwa kupita.
Mnyama ndo
Yani hata kama ni miaka 20 anabomoa
atakuja tena kama maji vile.
Na unajua sisi Musa, kabla hujaenda kwako lazima upite kwenye sehemu fulani au Zai sehemu fulani, afu unafika kwako. Utapita mtaa fulani, mtaa fulani afu kwako. Sasa wanyama nao wana mitaa,
Wanajua.
kwa sababu wana ushoroba. Sasa mtu unakuta anajenga paka kwenye ushoroba wa wanyama. Sasa kwa nini unajenga kwenye ushoroba wa wanyama na watu wa mipango miji wapo, alafu baadaye anasema nimevamiwa na tembo? Lakini tembo hajakuvamia, wewe ndio umemvamia, umeenda kwenye ushoroba wake umejenga. Lakini lazima pia tujisifu, Tanzania ndio nchi ambayo imetenga eneo kubwa sana kutokana na hifadhi, lakini pia mashamba ya wanyama pori, na tunazungumzia hayo mapori tengefu. Kwa hiyo sasa sifa yetu tusiiumbishe, lakini kumekuwepo pia na ushirikiano mkubwa sana. Mimi ni Ugala huu umeanza, niliona pia Kitulo TANAPA wanafanya kazi nzuri sana katika kushirikiana na jamii, na tusiposhirikiana kwa jamii, kusema kweli watalii wataondoka. Jana juzi tumeona hapa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas akienda Marekani, Seattle Sounders, uwanja mkubwa, anahamasisha, na wakubwa wa Marekani wamesema watakuja Tanzania hivi sasa, wameshaanza kufanya booking. Sasa lazima tuonyeshe pia kuna ushirikiano kati ya jamii na hifadhi zetu.
Sasa ni muhimu sana, na pia wanasema wanatupa fedha za kigeni. Kwa hiyo tuheshimiane, tuwahifadhi, lakini pia uhusiano ni muhimu sana kwa sababu binadamu wenyewe wanategemea wanyama. Kwa sababu
Unajua 2025 ama 2025 tunatakiwa tufikishe milioni 5 watalii kwa mwaka.
unaona sasa malengo ya taifa
Kwa hiyo lazima malengo hayo ya taifa.
Lakini tutafika, tuko vizuri, hali inaendelea kuwa shwari.
sana.
Sasa tuende kwenye ripoti inayofuata Musa.
Mimi nimemaliza ya 4.
Sawa, ya tano sasa mimi nataka kwa haraka haraka sana. Mimi unajua siku hizi nimekuwa kama nauliza sana maswali. Musa tunazaya kwa haraka haraka sana. Amani ni nini? Kwa haraka sana sekunde 3 tu.
Amani.
Wewe tafsiri yako ya amani ni nini?
Unaposema amani ni kuishi, kwa maana kwamba au ni neno au hali ambayo unapatikana heshima, utulivu na kuthaminiana.
Aha, Zai, nimekuwa mzee, mtanisamehe, mtu unazidi kuwa. Kwa hiyo nauliza sana maswali.
Yaani wewe ungekuwa mwalimu wetu ungekuwa tunadoji sana darasani. Wewe mwalimu anauliza maswali mtu.
Amani ni nini?
Lakini amani kwa tafsiri ya haraka Anwari ni kwamba mimi niamke asubuhi sina wasiwasi wowote. Natoka nakuja kazini, kila kitu changu kinaenda sawa sawa.
Aha.
Hiyo ni amani.
Aha.
Usio na hofu kwamba utapigwa roba.
Yani unaanza kuwa uwazi.
Umetisha. Yaani Kila kitu kuishi kwa amani.
Lakini swala la afya pia muhimu. Unahakika kwamba unaenda kutibiwa.
Aha, sasa hebu wakubwa wamekutana kuna kuweza kujadili katika suala hili la amani, ni kwa namna gani basi mambo yanaweza akaenda kuwa vizuri kabisa duniani, lakini pia wakubwa wao wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa na taasisi ya Universal Peace Federation, yani UPF nchini Korea Kusini, na wawakilishi wa mataifa yaliyohudhuria mkutano huo wamesema migogoro na vita inatakiwa kutatuliwa zaidi kwa njia ya mazungumzo kwa kutumia mbinu za kisasa zaidi. Hebu tumsikilize Dr. Thomas Boni Yayi, yeye ni rais wa zamani wa Benin, lakini pia tutamsikiliza Bhubaneswar Kalita, yeye ni mwakilishi wa India, na watu wengine ambao wamezungumza katika swala hilo kuhusiana na swala zima la amani.
We could not solve the problem of Africa. We already
Hatuwezi kutatua matatizo ya Afrika peke yetu. Tunaomba mkutano huu kusaidia hilo, maana hata tukiwa na miradi ya maendeleo tunawezaje kuitekeleza? Hivyo tunahitaji mtangamano wa Afrika katika hili.
No conflict has been resolved as yet by war or battle being fought by different countries.
Hakuna mgogoro uliotatuliwa kwa vita vinavyopiganwa katika nchi mbalimbali. Migogoro inatatuliwa kwa njia ya mazungumzo na majadiliano kufuata mchakato ya amani.
If democracy means the will of the majority,
Kama demokrasia ni utashi wa maamuzi ya wengi, na wengi wamesema kipaumbele chetu Afrika ni kuongeza mtandao wa huduma za maji, kwa nini nchi nyingine zinalazimisha tamaduni ambazo sio za Afrika na zinakwenda kinyume na matakwa ya Waafrika?
the countries that finance terrorism must.
Nchi zinazofadhili vikundi vya kigaidi lazima ziache mara moja na ni kinyume cha amani. Badala yake zisaidie kufadhili miradi ya maendeleo ya vijana.
Mkutano wa UFP huko Korea Kusini wakijadili suala zima la amani. Hapo jana ulikuwa ni kumbukizi ya vita, kumalizika kwa vita vya dunia mwaka 1945. Mara baada ya kumalizika vita ile, sasa wakubwa wakakaa pamoja kuunda Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na kubwa kabisa walichokubaliana kwamba hakuna taifa lolote litakaloingia katika vita. Lakini tumeona mataifa yakiingia katika vita na ghasia zikitokea hapa na pale, na hilo limejadiliwa hapa katika mkutano huu ambao tumeshuhudia. Kwa hiyo bado amani, siku ya amani duniani huwa ni mwezi wa 9, lakini wakubwa wameanza mapema kujadili. Bado amani kidogo haijakaa vizuri.
Sana. Cha kusikitisha, mwenyekiti atakusema.
Nataka niseme kitu hapa kwamba wakati inamalizika vita ya pili ya dunia, taifa ambalo liliathirika zaidi ilikuwa ni Urusi. Watu wengi zaidi walikufa.
Sana.
Milioni 20 mpaka 28 kati ya watu milioni 60 ambao wamefariki dunia nzima.
Yeah.
Sasa najaribu kuwaza wakati huu ambao tunaendelea kuwakumbuka hawa waliopoteza maisha wakiwa wengi wanatoka Urusi, bado Urusi pia iko kwenye
Operation maalum. Na nataka kusema kwamba cha kusikitisha ni kwamba walioanzisha Umoja wa Mataifa, wale wale walioanzisha ambao walianzisha vita ya kwanza na pili ya dunia, ndio hao hao ambao bado tena wanaendelea Kuisumbua dunia. Yaani unakujikuta wakati mwingine kwa sababu unaona Korea Kusini kunapozungumzwa hapo, jirani pale na Korea Kaskazini mambo hayako shwari. Kwa hiyo utakuta umezungumza Urusi, bado wana mgogoro na Ukraine. Kwa hiyo bado Umoja wa Mataifa tangu ile League of Nations ilipoanzia ikaja UN yenyewe ambayo mpaka sasa bado ipo, bado imekuwa ikifanya pakubwa katika usimamizi wa amani maeneo mbalimbali ulimwenguni. Lakini changamoto kubwa inayotajwa ni kwamba haina ile enforcement ya military enforcement, kwamba ile kutoa jeshi moja kwa moja kwamba liende likasimamia maeneo yale. Lakini kubwa zaidi kwamba wanasimamia amani, kwa sababu hawataki ile amani ivunjike.
Na mi naomba tukimaliza kikao hiki cha Jambo kwa siku ya leo, mwende kusikiliza wimbo wa War wa Robert Nesta Marley, Bob Marley. Katika ule wimbo alisema maneno mafupi sana kwamba yani vita vitaisha endapo kila mtu atakuwa sawa. Yani nikijaribu kuandika kusema kwa haraka haraka kwa Kiswahili. Kwa hiyo ule wimbo wa War, mzee wetu Matukuta angetupigia, lakini muda wetu hatuna. Lakini nadhani mkimaliza hapa kiwemo Chigo tukausikize wimbo wa Bob Marley War, tujue tafsiri ya kupata amani duniani nini katika machafuko, kwa sababu amani si tu vita, lakini pia hata masuala ya chakula uwepo, masuala ya afya, yote ni amani.
Kwenda kusikia sana. Naam. Sana sana afya. Kweli, na cha kusikitisha bajeti za ulinzi zinaendelea kuwa kubwa kila uchao. Unajiuliza sasa nini watu wanajilinda zaidi. Kwa hiyo unakuta hofu, watu wanaishi hofu. Unakuta mizinga mikubwa mikubwa, nuclear ballistic missile kila uchao, mwenyekiti. Watu wanaendelea kurusha maputo. Kubwa ni nini? Kujihami. Kwa hiyo kama ulivyosema ule wimbo wa huo kubwa ni kuishi.
Falsafa ya Bob, kuna falsafa kubwa sana ya Bob katika ule wimbo. Kwa hiyo mwenyekiti, nimemaliza hivyo.
Sawa. Mzee, tunakamilisha katika ripoti tano za Jambo kwa saa hii ya kwanza, na ni ripoti ambazo ndizo tulizokuandalia katika yale ambayo yametokea katika maeneo mbalimbali yanayotarajiwa kutokea. Unaweza kuendelea kutuandikia maoni yako Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Tuko live TBConline ndio anwani ambayo tumekuwekea hapo kwa ajili ya wewe kushiriki nasi katika Jambo Tanzania. Nikukumbusha, unaweza kuuliza swali, unaweza kutoa maoni au mchango, chochote ambacho unacho unaona kinatufaa, ili mradi usivunje sheria. Haya, tunakamilisha hivyo kwa sasa katika tano za Jambo, na kituo kinachofuata ni magazeti na Abel Onesmo ama Galacha tayari uko hapa.
Mwenyekiti, wakati Abel Onesmo anaingia, tuwakumbushe au tukumbushe mtazamaji kwamba anataka kutangaza nasi kampeni yetu ya mwezi ile wilayani kule, mikoani, halmashauri, taasisi, makampuni, waje waone watu wetu watumie fursa.
Ndio kabisa, ndio. Watumie fursa hii
Kama uko Dodoma, basi ofisi zetu ziko kule, tuje tufanye kazi, bei yetu sawa na bure.
kabisa. Uko sahihi Musa.
Naam.
Bwana, leo tumeona tuje na tofauti, tuje kitofauti. Tuweze kufahamu staili mbalimbali au misuko ya nywele hizi ambazo watu wanatengeneza, mitindo kwa Kiswahili
Mitindo
Ya nywele.
ya nywele. Kwa tumeona tuanzie hapa.
sawa. Rasta bado zimepanda nani? Kiwango kiko vile vile.
Mimi sijui wenyewe si wapo.
Mawigi hao tuambia bana.
Tunasubiri.
Sasa.
Denge, tunaanzia na denge. Denge ni namna ya unyoaji unaobakiza nywele hasa sehemu ya katikati ya kichwa cha mtu.
Denge.
Panki hiyo.
Kiduku.
Kwa hiyo denge ndo panki.
Kiduku. Wewe ushasahau mzee mwenzangu, si?
Denge, hebu kama irudie tena.
Ngoja kwanza. Namna ya unyoaji.
Maana hapa kwenye tafsiri nielewe.
Hebu irudie tena, irudie tena.
Wewe rudi hiyo.
Denge ni namna ya unyoaji unaobakiza nywele hasa sehemu ya katikati ya kichwa cha mtu.
Kiduku.
Maana kuna ile unazungusha hapa kisahani ile hapa
Unazungusha hivi.
Sasa kuna kiduku kinashuka chini.
Kwa hiyo hapa, ngoja kwanza.
Zamani
katikati.
Hapa ndo zinanyolewa au hapa ndo zina?
Unazunguka, maana denge ni kuzunguka kichwa hivi. Ndio denge.
Sasa kiduku hakizunguki kichwa.
Lakini inabaki hapa.
Kiduku kinashuka mpaka chini. Yaani inabaki huku na huku. Kwa hiyo kama kiduku kinashuka mpaka chini.
Lakini huko sasa ananyoa
Ananyoa huku na huku lakini kinashuka mpaka chini. Sasa denge anachosema unazunguka.
anazunguka.
Kwa hiyo denge ni kama panki.
Panki. Ni panki.
Lakini denge ni panki. Lakini sasa denge pia tuna bwana umemlia denge kwamba umemzunguka.
Unazunguka denge. Si ndio maana yake hiyo kwamba unazunguka.
Si ndio kiduara kile.
Ndio maana hiyo kwamba ukapiga denge nataka mama nataka nyolee denge.
Unanikumbusha mbali sana. Wakati huo panki tunanyolewa na wembe.
Umeniacha.
Unakunja uso.
Mwenyekiti umekumbuka au bado?
Mwembe lazima kwenye mwembe.
Umenivuruga. Abel, tuendelee tu.
Mwenyekiti sasa
Wananivuruga.
Tarudi baadaye sasa kwa upande wa
Unajua Zai hajawahi kunyolewa denge, ndio maana
Hapo sawa.
hao wamenyoa mikoani hao. Wewe wananyoaga huko.
Ana mtindo wake.
Sawa basi twende kwenye magazeti.
Karibu katika awamu hii ya kwanza ya kufahamu yale ambayo yamejiri kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Jina langu ni Abel Onesmo ama Galacha. Tunaanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, mitaala mipya, sera ya elimu hadharani, mtoto kuanza shule miaka 6, elimu lazima msingi miaka 10, Kiingereza kuanza la kwanza, Kiarabu, Kifaransa, Kichina, maadili, chakula na lishe yaja.
Taratibu kidogo. Mdogo mdogo, Anza.
Mdogo mdogo.
Hapo ni pazito.
Anza.
Kiswahili kuendelea kuwa lugha ya kufundishia msingi. Taarifa hiyo.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo nafikiri baadaye tutakuja tuweze
Kiingereza kwenye lugha hapo kidogo, tuenda kwenye lugha.
Ilikuwa niweka vizuri tu yani kwamba
kwenye kipengele cha pili kinasema Kiingereza kuanza la kwanza, Kiarabu, Kifaransa, Kichina, maadili, chakula na lishe yote yaja.
Safi sana.
Lazima waelewe.
Mjadala mpana
Hapo kuna mjadala.
Mjadala mpana sana. Vitu vimewekwa hadharani. Taarifa nyingine ni kuhusiana na msajili ataka uvumilivu mchakato wa katiba. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili. Lakini pia katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari picha hapa ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na watoto wa Kitanzania wanaoishi nchini Namibia baada ya kuzungumza na Watanzania katika ofisi ya ubalozi wa Tanzania Windhoek hapo jana, kama ambavyo inaonekana katika habari picha ukurasa huu wa kwanza gazeti la Habari Leo. Majaliwa azibana halmashauri wachimbaji wadogo, habari hiyo iko katika ukurasa wa 4. Lakini wabunge wataka uwekezaji kilimo cha umwagiliaji ni katika ukurasa wa pili. Lakini katika taarifa nyingine ni kuhusiana na Waitara alia bungeni akipinga majibu, taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 3. Mfumuko wa bei wapungua, Zipa NMB kukuza uwekezaji Zanzibar ni katika ukurasa wa 4. Lakini SADC yapongezwa kupeleka jeshi DRC, taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuelekee gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Saratani ya kizazi tishio, taarifa ikisema hivyo. Lakini Malasusa Mkoyogole wataja chanzo ndoa nyingi kuvunjika, taarifa hiyo iko katika ukurasa wa pili. Lakini Majaliwa ataka sheria ndogo za madini halmashauri. Na katika taarifa nyingine, serikali yatoa leseni 43 ubora wa pombe za kienyeji, taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 9. Makonda Lemutus wafutiwa kesi, taarifa hiyo katika ukurasa wa 20. Siro kuagwa leo polisi, taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 3. Neema ya tua kwa wakulima ni katika ukurasa wa 3. Lakini tunaambiwa pia Royal Tour ilivyoipaisha mapato sekta ya utalii, taarifa hiyo iko katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Lakini pia katika gazeti hili pia la Uhuru kuna taarifa ya habari picha ambayo inasema hamjambo, taarifa hiyo lakini ikionyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na watoto wa Tanzania wanaoishi nchini Namibia baada ya kuzungumza na Watanzania kama ambavyo inaonekana katika habari picha watoto katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tuelekee gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza. Mwananchi inasema utata kifo cha nusura ni giza nene kijijini. Mwananchi latinga kijijini alikozikwa baba mkubwa aoji maswali matano, ashangaa kuzikwa bila uchunguzi. Simulizi nzima msibani, anayedaiwa mchumba akwepa kuhojiwa. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini pia mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni vicheko vilio NEMC ikizifunga baa maarufu. Taarifa hiyo iko katika ukurasa huu wa kwanza. Lakini taarifa nyingine, Lissu akagua ndinga yake, ataja idadi ya matundu ya risasi. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Lakini wabunge wacharuka kilimo kisiwe kisiasa, Bashe ajibu mapigo. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Ulega na mikakati ya tija kwa wavuvi, Tafico kurudi upya ni katika ukurasa wa 13. Lakini Zipa NMB za chochea kasi ya uwekezaji Zanzibar. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukiachana na Mwananchi, gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza, mchakato katiba mpya waanza, sheria zote zinazohusu